Hata singekuja. Kuna watu tunataka tufanye ibada. Ibada kabisa kabisa ambazo zilitegua vitendawili zilikuwa na mpaka wa mwisho, kwamba kufikia hapa sasa, huku kwingine sio ibada. Haleluya. Cha kwanza ilikuwa na nidhamu, yaani kitu kimoja ambacho kinamfunua Mungu, ambacho kilikuwa na uwezo wa kumfunua Mungu, ni kitu ambacho mtu huyo alikuwa akikifanya miaka na miezi yote bila kujalisha leo kimemfunua, jana hakijamfunua. Yeye alichoangalia ni kwamba hii ni njia ya kukutana na Mungu. Cha kwanza nidhamu. Unajua nidhamu na sheria, nidhamu na sheria. Mimi kuna vitu hapa nimeweka ibada mpaka saa 12, njaa kiume iweje mpaka saa 12, yaeleweke mpaka saa 12. Maombi ya kufungua ibada lazima tuombe zaidi ya saa moja. Ngoja nikwambie, yale maombi wa kwanza ambaye hayanogi, wa kwanza ambaye hayanogi ni mimi, kwa sababu maandiko yanasema nitampiga mchungaji, kondoo watatawanyika. Kule kufunga naposema tutakaa asubuhi mpaka jioni bila kula chakula, mtu ambaye njaa inamuuma ya staili zote, sio hiyo unayo, mwambie jirani yako, sio hiyo ya kwako, sio hiyo ya kwako. Mwambie mchungaji namuuma sana, inamuuma mara mbili ya hiyo ya kwako. Mpaka wakati mwingine giza inakuwaka usoni. Kwa sababu shetani anachojua akinikabili mimi barabara, napunguza mikazo, napunguza mikazo.
Sana.
Umeelewa? Kwa hiyo mpendwa, mimi hizo njaa mnazosema tunakaa toka asubuhi hadi saa 12 njaa inauma kweli. Mimi inaniuma. Kuna wakati mwingine inauma mpaka unakuta inauma huku chini ya mguu. Chini ya mguu, njaa inakuuma chini ya mguu. Na shetani anakujulisha kabisa, anakuambia ni njaa hiyo, sio maumivu ya kawaida, njaa. Naambia shetani, lakini huu ni mpaka. Huu ni mpaka. Hapa kutokea hapa sigeuki nyuma, ni mbele. Huu ni mpaka, hapa sigeuki. Unaelewa? Mungu hakumwamini mtu kwa sababu alikwenda mlimani siku 40. Cha kwanza ambacho Mungu alimwamini mtu ni nidhamu, kudumu katika jambo la aina moja siku nyingi. Haleluya. Cha kwanza kabisa ambacho Mungu na wewe pia na mtu mwingine yoyote, siku nita ili mfumo wa ibada yangu uwe mfumo wa roho yangu na maisha yangu. Naonaga nikiomba kasaka moja kama masaa mawili, huwa naonaga nimejirefresh, huwa naonaga mambo, yani naonaga dunia naishi kirahisi. Ile kanuni lazima isimamie toka siku ya kwanza mpaka siku naondoka. Siku akijafanyika kile kitu, moyo wako wewe unajua nimekosea sana.
Kabisa.
Uwe unajiuliza mara tatu mara nne, imetokeaje? Nimezungukwa wapi? Biashara hii, kazi gani niliyofanya? Hiki kitu sijakitekeleza.
Ndio, ndio.
Ibada kabisa ambayo mwisho wa siku itakufanya utegue vitendawili, cha kwanza ina nidhamu. Cha kwanza ina nidhamu. Yaani vinginevyo, kama utakuwepo leo kwenye ibada hii, umefanya mpaka jioni, Jumapili ijayo umeishia saa 6, Jumapili ijayo umeishia saa 8, mbingu haziwezi kukuamini. Afadhali kama hivi tunavyofanya Jumapili hadi Jumapili tunafanya toka asubuhi mpaka jioni, kuliko uanze pengine Jumapili, Jumanne, Ijumaa toka asubuhi mpaka jioni, wiki ijayo Jumanne, wiki ijayo hata Jumanne hapana, wiki ijayo Jumapili tu, wiki ijayo idea hiyo kitu. Mbingu na mtu mwingine yoyote Hawezi kukuamini. Mungu anataka mahali unapopatikana pawe ni uhakika.
Amen.
Yaani hata baadhi ya masaa kulingana na kazi zako, ukishasema mimi kwa kazi zangu zinaruhusu kuwepo saa 10 hadi saa 12 kwenye ibada, jaribu sana kulinda hiyo kitu. Kama unasema kazi zako zinangoma kuwepo saa 10 hadi saa 12, zinakubali kuwepo saa 1 hadi saa 3 usiku, linda sana hicho kitu. Afadhali uwahi upitilize pale, lakini kuliko kuvuka vuka tu.
Mm.
Leo saa 3, kesho saa 4, kesho kutwa saa 2, kesho kutwa saa 1, kesho kutwa saa 4, saa 6, kesho kutwa haupo, kesho kutwa haupo, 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 saa 4.
Amen.
Hauzali kitu. Afadhali ile saa 1 ufike saa 11, uvuke pale saa 1. Ongeza muda, sio upunguze muda. Uniangalie vizuri sana mimi nikiwaambia dakika 10, nikiwaambia saa 1, nikiwaambia mawili, hata mchokeje, huwa sitaki kurudisha dakika hata moja. Niangalie, mimi lazima igonge nka kwenda mbele. Nikisema ibada saa 5, mimi sio rahisi ile ibada nikaanza saa 5:30. Ninaweza nikaanza ile ibada saa 4. Ila sio kuvusha. Sio kuvusha. Na mtu yoyote anaweza akakuamini kama mnaidiana saa 5 unafika saa 5 kasoro au saa 4. Lakini mtu yoyote huvunja imani juu yako unaposema saa 5 unafika saa 6:30.
Mm.
Huvunja imani. Nataka nikwambie Mungu hatakuamini kwa sababu umeenda mlimani siku 40 au umekaa kanisani miaka 20. Atakuamini anachokitazama cha kwanza nidhamu. Cha kwanza. Na mtu yoyote, serikali, mahali popote, kampuni lolote, mwajiri yoyote, anachoangalia cha kwanza ni nidhamu. Cha kwanza. Sasa nidhamu imegawanyika kwa mambo mengi. Hapa naongea kwenye nidhamu ya taratibu kadha wa kadha ambazo umejipangia mwenyewe. Unajua kwa Mungu tunajipangia wenyewe kiwango cha kumkaribia. Naomba soma Danieli. Soma Danieli. Danieli 6 mstari wa 10.
Nasoma Danieli 6 mstari wa 10.
Nasoma. Na.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Unavyojiuliza kwa nini Danieli na uvumbuzi, kwa nini Danieli, mhubiri anasema wafalme walikuwa wakibadilika, Danieli habadiliki. Wafalme walikuwa wanaondoka, Danieli haondoki. Yeye anaishigi tu. Cha kwanza naomba tu hivyo vitu na vinoti hivi. Cha kwanza lazima ujue huyu mtu alikuwa na nidhamu.
Amen.
Kabla ya hatari alipiga magoti mara tatu. Wakati wa hatari anapiga goti mara tatu. Yaani kile kitu ambacho kimefanya awe na akili kubwa, awe na roho bora, kile kitu hata kikikabiliwa na hatari haachi. Hata anapokuwa ameshiba haachi. Muulize jirani yako, wewe ukishiba huachi maombi? Ukishiba ndugu yako aliyekutembelea huachi maombi? Biashara ikanoga huachi maombi? Maombi yako yako pale pale. Yaani sisi au wakati mwingine wamekukwaza, yamefanyika mambo. Leo na maombi hayakubali leo. Bwana bwana bwana, mimi naondoka. Mpendwa, kuna vitu vingine hatuangalii Mungu anatusikia, tunatimiza sheria. Unaanzia kutimiza sheria. Yaani hapo hakuna swala la Mungu ananisikia. Yaani ngoja nikwambie mimi hapo humo ndo ninamopita, ndo nilimo, ndo ninamoishi.
Siku nyakati naomba, ndio maana naandika kwenye kitabu cha maombi hiki kwamba usiogope ukisinzia, wewe angalia huu muda nitakiwa kuwepo hapa. Usiogope mawazo yakiwa mbali, unaomba unakuta mawazo yenyewe yako barabarani, umegonga baiskeli ya mtu na unazunguka. Usiogope, kuna wakati Mungu haangalii zile mawazo na maneno unayoyatamka, anaangalia kitendo unachokifanya. Kile kitendo kwa mahali pale ulipo pale, anaheshimu sana pale ulipo, kwamba ni mahali ambapo umeahidiana utakuwa ukipatikana pale. Ibada ambayo mwisho wa siku itakufanya uwe na ufumbuzi wa mambo na utegue vitendawili. Usiamini katika ibada ya siku moja. Usiamini katika ibada ya siku, amini kwanza kwenye ibada ya nidhamu moja.
Amen.
Namna yani watu wanakujua tu kabisa. Huyu mtampata leo siku ya Jumatatu. Alhamisi. Leo maombi. Mpendwa, mwambie jirani yako, wapagani wajue ratiba za kanisani kwenu. Ndugu zako wajue ratiba za kanisani kwenu. Majirani wajue ratiba za kanisani kwenu. Yaani uwepo muda wasipige simu, haipatikani, wananyoka. Saa ngapi sasa? Saa 10. Inasemaje simu? Haiti. Simu imesemaje? Haipokelewi. Basi nenda pale, ukifika kwenye mashine ya mkate zunguka pale, uweka hata pale toka na moja fedha. Lazima uwepo muda ambao ni uhakika. Uwepo muda ambao ni uhakika kupatikana kwa Mungu, vinginevyo hauzalishi kitu. Na huo muda kama ni kupatikana kwa Mungu kwa maombi, sio unakuja kuanza kuzurura nje. Huo muda kama ni wa kuingia kanisani, umemwona mchungaji yule anakunywa passion, sema ngoja na mimi ninunue tu basi kwa Ezekia hapa nikaepo kwa passion hiyo. Yaani kwa vile inavyoshuka vile na mimi nikaepo kwa nje. Mpendwa, ukishasema saa 1, ngoja niwaambie, ukishasema saa 1 itakuwa nikiingia kanisani. Ingia saa 1 kasoro.
Sawa.
Usizoee kuingia saa 3. Kwa sababu mara nyingi unapoweka utaratibu unajiwekea wewe kulingana na hesabu uliyopiga. Kwa mfano labda nikamkadiria kama Fredi. Fredi anafanya kazi toka asubuhi, mara nyingi sio rahisi kufanya kazi baada ya saa 1. Huyu na amewahi kufanya, anaweza kajiwekea utaratibu wa kusema mimi nitaingia kanisani saa 3. Wewe jiwekee mbele kabisa. Jiwekee mbele kabisa, mimi nitaingia kanisani saa ngapi? Saa 3 hadi saa 5. Ndio, pengine nithubutu kukwambia Mungu anaweza akaheshimu zaidi kama umefika saa 5, saa 1 au saa 12 ukaomba hadi saa 2 hadi saa 3. Anza mapema, yani mlipe kesho mapema. Kwani mtu kama anakudai deni mliahidiana kesho kutwa ukamletea jioni, anafurahi anachukia? Sasa Mungu kama mmeahidiana utaingia saa 3, wewe umeingia saa 12 ukatoka saa 2, na kuhakikishia mimi niko kwa niaba ya Mungu, naye Mungu anafurahi, umemlipa mapema deni lake. Lakini swali ni hili, mtu mliahidiana kesho, inapita kesho, na amani yule? Kulipa wewe una mpango wa kulipa, una amani kabisa. Yaani una amani mtumishi na kulipa, wewe una amani, yeye ana amani. Alikadhalika nataka nikujulishe, Mungu hawi na amani ule muda uliosema utakuwepo kanisani unapokuwa haupo, hawi na amani.
Sawa.
Na mtu yoyote kama hana amani, hata ukimlipa kukukopesha tena sio rahisi. Kwa hiyo sisi tunaondoa imani zetu kwa Mungu wenyewe. Mimi nikwambia wewe Mungu naye sio Mungu. Mungu ni ufahamu fulani unaosaidia maisha yako. Yaani Mungu hayuko mbali sana na wanadamu wengine wanavyoweza kukuamini. Hayuko mbali sana. Yaani zile tabia zile za mwanadamu ambazo zinafanya akuamini na kukabidhi vitu vingi.